Kwa hiyo tukasema ya kwamba hatuwezi tu kuishia hapa hapa kuambiwa kwamba tuko busy na mambo ya dini. Bwana asifiwe sana. Tuhame, tutoke hapo. Tukaja katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 23. Tukakutana na majibu Kristo anayatoa ambayo yamefanyika kuwa kama kizingiti ama kuwa kama kizuizi cha kufanikiwa kwetu au kufikia kusudi letu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa tukasoma pale sasa katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 23. Haleluya. Ngoja tusome ili sasa isiwe ni story. Mathayo 23 mstari wa 23. Haleluya. Mathayo 23 mstari wa 23. Bwana asifiwe. Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnamaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani. Hiyo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapo ndipo somo letu likaanza rasmi kujua sasa ni wapi ambapo tunakwama na ni wapi ambapo ibada yetu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo anatuambia kwamba, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo. Sasa sifa ya waandishi na Mafarisayo ndiyo sifa ya mtu ambaye ameshika dini vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa waandishi na Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanaijua vizuri sheria kuhusiana na imani au dini. Kwa hiyo ikiwa sisi tutaamini kwamba ibada ni katika yale mambo ambayo yule Bwana aliyataja kama vile kufunga au maombi, yule Bwana akasema anatoa zaka, maana yake kujitoa yeye mwenyewe na sadaka na nini. Kama tutaamini sana katika hicho kitu, Bwana asifiwe sana, tutakuwa na sifa zinazofanana na Mafarisayo na hao waandishi. Bwana asifiwe sana. Sasa Kristo akawaambia, ole wenu ninyi kwa sababu mnachokifanya ni kitu cha kidini, lakini mmeacha mambo makuu ya msingi matatu anayataja. Jambo la kwanza anasema ni adili. Jambo la pili anasema ni rehema. Jambo la tatu anasema ni imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo hakusema kwamba haya mambo mengine tuya ignore. Maana anasema kwamba msiaache. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni maombi yaendelee. Bwana asifiwe sana. Kama ni utoaji uendelee. Lakini kuna mambo matatu ya kuzingatia hasa ambayo hayo yanatafsirika kama ibada mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema adili, rehema na imani. Na nikasema mambo haya yanapatikana sasa kwenye mfumo wa maisha. Achana na zaka, achana na maombi. Maombi yanapatikana ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Sadaka tunatoa wapi? Ndani ya kanisa. Lakini kuna mambo ambayo yako nje ya kanisa. Mambo hayo ndio msingi hasa wa ibada ambayo inatusogeza mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliangalia adili kwa undani na kwa uwezekano mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mtu hakuelewa kuhusiana na adili, huyo mtu hahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ila anahitaji hukumu ya Mungu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu yani sio kufugwa kama broiler, yani sio kupepetwa pepetwa kama broiler. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ila neema ya Mungu ni fimbo. Ni mwalimu mkali. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema hivi, na sisi je, tutapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo adili tulisema ni matendo au ni hali endelevu ya kutenda vyema katika maisha yako nje ya jengo la kanisa. Bwana asifiwe sana.
Tukasema kugusa wahitaji, kusaidia wenye mahitaji mbalimbali, wenye changamoto, kugusa maisha ya mwanadamu mwenzako. Bwana asifiwe sana. Tukajifunza kwa undani sana na tukasoma maandiko jinsi ambavyo unapomgusa mwingine, Mungu anahusika na maisha yako moja kwa moja. Tukasema effect ya kutenda vyema kwenye maisha yako na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwamba katika mambo yatakayotumika siku ya kuhukumu mbele za Mungu, mojawapo ni pamoja na kutokutenda vyema, kutokusaidia wahitaji, kunakupa kigezo wewe cha kwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utatoa mapepo sawa, utahubiri injili sawa, lakini Kristo atasema toka kwangu kwa kuwa sikukujua wewe, kwa sababu ya matendo ya kusaidia wahitaji au kutendea wengine vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaendelea na kipengele cha rehema na kipengele cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nimejaribu kukuonesha introduction au msingi wa somo letu ili uelewe kwamba tunachozungumza ni kitu gani. Kwanza tunazungumzia kufanikiwa, kupata mara mia duniani na kupata uzima wa milele. Lakini tukasema kwamba haya yote yanajengwa na msingi wa ibada. Watakuja motivational speaker watakufundisha habari ya kufanikiwa kwa mujibu wa taratibu za kidunia, lakini hakitakufanikisha hicho kitu. Kitakuhamasisha tu ndani, utasikia moto, utasema nikitoka hapa nitaenda shambani, nitalima, nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini hutaona matokeo. Bwana asifiwe sana. Alafu ukitoka pale ukienda kuwauliza watu ambao walikuja kukuhadisia, unaona wamefanikiwa, watakwambia kumwomba Mungu na kumfanyia Mungu ibada, tunamtolea Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani hawatakueleza siri nzuri, watakwambia tu ni kumwomba Mungu na nini na nini. Bwana asifiwe sana. Niliwaeleza juzi ile ilikuwa na comedy moja, bwana mmoja, of course alitukashifu wa Kristo, lakini alikuwa anachekesha. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna ujumbe alifikisha. Kwa hiyo kama wewe utapuuzia ni wewe. Yule bwana alikutana na rafiki yake mmoja, walisoma naye shule ya msingi. Yule jamaa alipokutana naye amefanikiwa sana. Akamwambia bwana ndio bwana, tunashukuru Mungu, ni maombi, Mungu anatusaidia. Yule jamaa akamwambia bwana, wewe nakujua. Wewe tangu lini mambo haya? Niambie mganga wako nani? Akamwambia alimuomba Mungu. Akamwambia bwana wewe acha zako bwana. Wewe muumini gani ulishawahi muona muumini gani amefanikiwa? Uliona wapi muumini amefanikiwa kwa sababu ya maombi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe siri ipo kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Siri iko kwenye chumba cha siri. Kuna mahala ambapo wewe unafahamu habari ya kujituma na mwenzako anafahamu habari ya kujituma, ila mwenzako haishii pale, anasema kuna chumba cha siri, anaingia chumbani kule anafanya ibada. Akitoka kule akija, mnafanya masaa wote 8. Tena wewe unawahi kuamka kuliko yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini huoni matokeo. Kwa nini huoni matokeo? Kwa sababu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mimi nimeanza kukufundisha kwenye ibada kabla sijakufundisha habari za wewe sasa kuwa na discipline ya kiuchumi, kuwa na discipline ya kile unachokipata, ukizingatia kile kidogo unachokipata kukizalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijakufundisha hivyo vitu, sijakufundisha njia za kuanzia mchakato wa kuanza kutoka kwenye umaskini kuelekea kwenye mafanikio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijakwambia habari za mipaka na kuvunja madhabahu sijui za ukoo zilizoshikilia uchumi wako, sijazungumzia yoyote. Ila nilichozungumzia ni kwanza wewe uwe karibu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atafanyaje? Haleluya. Kwa sasa unamkaribiaje Mungu? Humkaribii Mungu kwa kukimbilia kwanza kutekeleza utekelezaji wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ila unamkaribia Mungu kwa kuanza na ibada. Ndio maana nikasema ya kwamba shetani aligundua hicho kitu, akaenda kwa Yesu akamwambia, ukinipa ibada tu haya mengine yote nitakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama hiyo ndiyo siri, ujue hata katika ufalme wa Mungu ni hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Ukimpa Mungu ibada, haya mengine yote anakupa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo anavyosema ya kwamba mengine yote mtafanyaje? Tazidishiwa. Haleluya.
Kwa hiyo hiyo ndio msingi wa somo letu, kwamba tutengeneze kwanza ibada mbele za Mungu, maisha yetu yazungumze mbele za Mungu. Halafu tukitoka kule sasa tuje tuanze kujua habari za kufanya kazi. Tuelezane sasa, ndugu yangu, punguza muda wa kulala, unalala sana. Bwana asifiwe sana. Acha kudharau kazi, tukufundishe hayo yote hatakusaidia kama hatakufundisha kuwa na ibada, kwa sababu maisha yanahitaji nguvu. Bwana asifiwe sana. Nguvu katika ufalme wa Mungu, nguvu katika ulimwengu wa roho ndiyo inayokutambulisha wewe kwenye dunia ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo katika mambo haya matatu ambayo yanatupa kumfanyia Mungu ibada kikamilifu, jambo la pili ni rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika rehema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa rehema inakutengenezea msingi wa mahusiano yako ya wewe na Mungu. Rehema ndiyo msingi mkuu wa mahusiano yako wewe na Mungu. Kifupi ni kwamba katika maisha yako, kama rehema haihitaji kwenye maisha yako, maana yake huna sifa ya kuitwa mtumishi wa Mungu, huna sifa ya kupata kibali mbele za Mungu. Maana katika dhambi zisizosameheka huwa tuna mjadala kale ka kusema ya kwamba dhambi gani isiyosameheka? Watu wanakimbilia kukufuru Roho Mtakatifu. Dhambi ya kwanza ni kutokuwa mtu wa rehema. Kitu kikubwa ambacho Kristo alikuja kukifanya katika ulimwengu huu pamoja na kwenda msalabani ilikuwa ni kuachilia rehema kwenye maisha ya wanadamu, msamaha wa dhambi. Sasa msamaha wa dhambi unafanya kazi kwenye maisha ya mwanadamu ambaye ana moyo wa rehema. Mathayo sura ya 9 mstari wa 13. Maandiko yanasema, lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya. Lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Kristo anatupa wito wa kwenda kujifunza, na hapa tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Anasema tukajifunze maana ya sentensi hii, nataka rehema wala si sadaka. Kipengele cha rehema kinazungumzia mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, lakini pia mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yanajengwa kutokana na mahusiano kati ya Mungu, mwanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo tukasema kwamba ibada yetu inakamilika pale tu tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, pale tu ambapo tutauangalia msalaba. Cheti kinachotolewa msalabani kinakuwa na vipengele viwili vikuu, kama tunavyoona msalaba. Msalaba unamuhusianisha mwanadamu na Mungu, jinsi ambavyo mbingu na ardhi zinakutana. Bwana asifiwe sana. Yesu alipowekwa msalabani, mkono wa kulia kulikuwa kuna mtu na mkono wa kushoto kulikuwa kuna mtu. Halafu sasa ule msalaba unafanyika kama kipatanishi, kinaleta mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, lakini pia kinaleta mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Sasa amri kuu za Mungu zinasema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa nguvu zako zote. Lakini anasema pia mpende jirani yako kama nafsi yako. Na anasema utasemaje unampenda Mungu usiyemuona ikiwa mwanadamu unayemuona unamchukia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ule msalaba unakuwa na maana zaidi pale ambapo maisha ya mwanadamu yanahusika, mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu yanahusika. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 nadhani au wa 15 na 14 pia, anasema ya kwamba kwa maana mkiwasamehe watu na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kama msipowasamehe watu, Baba yenu wa mbinguni naye hata wasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu yanajengwa kwenye mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Sasa Kristo anatufundisha ya kwamba anataka rehema na sio sadaka. Kitu ambacho kitakuleta wewe kwenye ushirika mzuri na Mungu ni moyo wako wa rehema, ni moyo wako wa kuachilia, ni moyo wako wa kusamehe, ni moyo wako wa kutokubeba watu. Bwana asifiwe sana. Jambo lile linakutengenezea ushirika mzuri na Mungu. Jambo lile linakuondolea kizingiti kinachomzuia Mungu kuhusika na maisha yako.
Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo anasema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kitu cha kwanza kabisa. Lakini kile kitu hakina maana kama hautampenda jirani yako. Na jirani yako unampenda kwa namna gani? Unampenda jirani yako kwa kuachilia rehema. Maana lengo kuu la msalaba ni kuachilia rehema kwa dunia, ni kuachilia rehema kwa wanadamu. Kwa hiyo sasa anasema hivi katika Mathayo, nakwambia ni sura ya ngapi, lakini anasema Mathayo sura 16 pale. Anasema ya kwamba mtu akitaka kunifuata na ajitwike msalaba wake kisha anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rehema ni kujitwika msalaba na kumfuata Kristo. Unaangalia msalabani Kristo alifanya kitu gani? Msalabani Kristo alifanya nini? Kila alichokifanya msalabani Kristo ndicho ambacho unatakiwa kukibeba na wewe, ndicho ambacho unatakiwa kukiishi. Kile unavyokiishi kinakupa access, kinakupa uwezekano wa kupokea lengo kuu la msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kifupi ni kwamba hautapata nafasi ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kama moyoni mwako utakuwa umebeba watu, kama moyoni mwako utakuwa haujasamehe, kama moyoni mwako utakuwa haujaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nijaribu kuelezea kwa namna nyingine. Bwana asifiwe sana. Siku moja Kristo alikuwa anaendelea na mizunguko yake. Sasa akapita sehemu ambapo kulikuwa kuna watu wengi, na wakati huo Kristo alikuwa ameshakuwa ni maarufu sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwepo bwana mmoja mtoza ushuru. Yule bwana kwa kuwa alikuwa ameshasikia sana habari za Kristo, akawa anatamani kujua hasa Kristo ni nani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu bwana ni Zakayo. Kwa hiyo Zakayo akaweka plani ya kukaa sehemu juu ya mti ili aweze kumwangalia Yesu yukoje, maana nimesikia sana habari zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu amshe hao hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwamke watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo tunafundishana jinsi ya kupata fedha. Haleluya. Jinsi ya kupata fedha. Bwana asifiwe. Kabla hujaenda kwenye semina za namna ya kufanikiwa ukachajiwa na hela ukatoa na hela, na kufundisha uhalisia kwanza wa semina halisi ya wewe kufanikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Zakayo akaweka mkakati wa kumwona Yesu, akapanda juu ya mti. Panda juu ya mti. Wakati Yesu anapita, Zakayo akawa amemuona Yesu. Sasa kumbe Mungu alikuwa ameshamkusudia Zakayo. Akamwambia Zakayo, shuka chini, leo ninaenda kula chakula nyumbani kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Zakayo akapata ugeni nyumbani kwake. Na kama unavyofahamu, Yesu alikuwa akitembea na wanawake 12 na wanawake wengine si watano. Kwa hiyo ilikuwa ni kundi kubwa. Ukisikia ugeni, ugeni kweli. Kwa hiyo lazima kama ni kindama kitachinjwa pale, mbuzi na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe nzuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo baada sasa ya Zakayo kumpokea Kristo, maandiko yanatuambia kwamba wakati Yesu yuko nyumbani kwa Zakayo, Zakayo akamwambia Yesu, nitatoa nusu ya mali zangu kuwapa maskini. Na anasema yule ambaye nimemdhulumu nitamrudishia mara 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nielewa watumishi wa Mungu. Kristo alipomtembelea Yesu, Kristo alipomtembelea Zakayo nyumbani kwake, Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Zakayo hakuambiwa na Yesu, ila Zakayo akachukua maamuzi ya kusema ya kwamba nusu ya mali yangu nitawapa maskini na wale niliowadhulumu nitawarudishia mara 4. Bwana asifiwe sana. Yesu baada ya hiyo akasema ya kwamba wokovu umeingia nyumbani kwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nataka tuangalie kitu kinachoitwa rehema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Zakayo alipokea rehema kutoka kwa Mungu kwa yale aliyokuwa akiyaishi. Bwana asifiwe sana. Lakini Msamaha aliyoupata haukuishia pale, akaamua na yeye kujitwika msalaba wake. Bwana asifiwe sana. Akajitwika msalaba wake, akaachilia alichokuwa nacho. Wale waliokuwa wamewadhulumu akawarudishia mara nne zaidi, lakini pia moyo wake ukageuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndiyo maana ya rehema. Mungu anapokupenda, anapoachilia rehema, amekupa wewe jukumu la kuachilia rehema kwanza, ili Mungu athibitishe ya kwamba umempokea. Maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wanawake. Bwana asifiwe sana. Na anasema hivi, heri waliopatanishi, maana hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kupatanisha au kutengeneza amani, Bwana Yesu asifiwe sana, au kuachilia rehema, ndiyo sifa inayokufanya kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Zakayo kama angempokea Kristo alafu akaendelea na maisha yake yale yale tu, akabaki na kale ka historia, unajua mimi katika watu ambao Kristo amewahi kwenda kuwatembelea nyumbani kwao, mimi nimo miongoni mwao. Mimi Kristo amekuja, nimemkia kuku, nimemchinjia mbuzi, nimefanya sherehe kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ingekuwa haina maana kabisa juu ya wokovu wake, lakini wokovu wake ulikamilika pale ambapo moyo wa rehema uliingia ndani yake. Bwana asifiwe sana. Moyo wa rehema ukabadilisha maisha yake. Haleluya. Dada mmoja ambaye pia naye alikuwa ni kahaba. Yule dada alikuwa ni mwenye dhambi, kifupi naweza tukamuita. Sasa siku moja Kristo akawa ameenda kwa nyumba ya mtu mmoja anaitwa Simoni. Alipofika katika ile nyumba ya yule mtu, yule mtu alikuwa amemwandalia chakula Kristo na watu wake wakafika pale, kawa wanakula chakula, wametulia zao. Akatokeza huyo dada. Bwana asifiwe sana. Yule dada alipofika, kwa sababu alikuwa ni maarufu mtaani pale, walikuwa wanamfahamu, wakamfuata. Bwana asifiwe sana. Walipomfuata yule dada alipoonekana, wale watu wakaanza kuzungumza moyoni mwao, wakasema, yaani kama Kristo kweli angekuwa ni nabii, angemjua huyu mwanamke ni nani. Kwa sababu sisi tukimwangalia tunaona ananukia dhambi, tunaiona dhambi, yaani tukimwangalia kwenye paji la uso tunaiona dhambi. Haleluya. Yule dada akaenda kwenye miguu ya Yesu, akalia, akatoa manukato ya gharama sana, akamfuta Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baada ya kutoka pale, Yesu akagundua mawazo ya yule Simeoni. Akamwambia Simeoni, kuna watu wawili walikuwa wana madeni. Mmoja anadaiwa shilingi 20,000, mwingine anadaiwa milioni 1. Sasa yule bwana aliyekuwa anawadai wale watu akaamua kuwasamehe. Alipowasamehe, je, unahisi ni nani kati ya wale watu, yupi atakayempenda zaidi yule bwana aliyetoa msamaha? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akajaribu kuonyesha ya kwamba unapogundua moyoni mwako ya kwamba Mungu amekusamehe, adhabu uliyokuwa unastahili ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hukustahili. Unapogundua tu, Bwana asifiwe sana, maana yake unazalisha upendo ndani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule upendo ulioko ndani yako unakusukuma wewe kuachilia matunda ya upendo wa Mungu ndani yako kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Unakusukuma wewe kutoa kama yule mwanamke alivyojitoa. Kile alichokuwa nacho kilikuwa cha thamani sana, lakini alipoguswa na upendo wa Mungu, ile rehema ya Mungu ikamfanya abadilike maisha yake, asikie na yeye kupenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hakuna moyo wa ibada ambao utamgusa Mungu kama hautambui rehema za Mungu. Hakuna moyo wa ibada ambao hautambui rehema za Mungu kwenye maisha ya mtu ambao utamgusa Mungu. Bwana asifiwe sana. Rehema za Mungu kwenye maisha ya mtu zinaachilia vitu vingi mno, kwa sababu sifa kuu ya Mungu ni Mungu wa rehema. Bwana asifiwe sana. Yeye Mungu anaonyesha mvua wabaya kwa wema, ni rehema za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwamba anasema ni kwa rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Yaani kama Mungu angeamua kupotezea, shetani angekuwa ameshatuua. Bwana asifiwe sana. Shetani angekuwa ameshatuangamiza. Sasa ile rehema ya Mungu inapokuwa kuu katika maisha yetu, Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Warumi, sijaondoa mstari, Warumi, Paulo anasema ya kwamba ndugu, pale tunapoona kwamba wema wa Mungu umekuwa mwingi kwenye maisha yetu, tusibweteke. Bwana asifiwe sana. Maana ule ni kama mtego, yaani ni kama Mungu anakuangalia apate kuona, je, mimi nimekutendea wema huu na huu na huu, lakini bado uzingatii. Itakapofika siku ya hukumu hautakuwa na sababu ya kuelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa rehema za Mungu zinaachilia kibali kwenye maisha yetu. Mungu anapoachilia rehema zake kwenye maisha yako, zinakupa utambulisho kwenye maisha unayoishi, kwenye jamii unayoishi. Kuna neema ambazo utazipata, kuna vitu ambavyo vitaachiliwa kwenye maisha yako kwa sababu ya rehema za Mungu. Bwana asifiwe sana. Rehema za Mungu zinakutengenezea mpenyo katika yale ambayo unaona hayawezekani. Rehema za Mungu zinakupa mpenyo wa kupita mahala pale. Rehema za Mungu zinaachilia uwezesho, zinaachilia mpenyo wa kupita. Bwana si watumishi wa Mungu. Haleluya. Sasa haziwezi kufanya kazi kama wewe mwenyewe huna moyo wa rehema. Bwana asifiwe sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Unanielewa watumishi wa Mungu? Haleluya. Mwambie jirani yako, rehema za Mungu, rehema za Mungu zinaachilia mpenyo wa kiuchumi kwenye maisha yako. Rehema za Mungu, sisikii, sijajua sauti ya hamna watumishi wa Mungu, siwasikii. Rehema za Mungu, rehema za Mungu zinaachilia mpenyo wa kiuchumi kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Neno hilo ni zuri sana. Sema neno watumishi wa Mungu linatia moyo. Sasa ikiwa mimi ni mtumishi feki, nitakwambia tu Mungu ana rehema zinazoachilia mpenyo. Na leo tutaziita rehema za Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Tutaomba, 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 utaimba, utahamasika kwamba rehema za Mungu ziko kwenye maisha yako, lakini kumbe zina kanuni. Ili hiyo rehema ya Mungu ifanye kazi kwenye maisha yako, lazima ndani yako uwe na moyo wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ndani yako uwe na moyo wa kuachilia. Lazima ndani yako uwe na moyo wa kusamehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna namna ambavyo unaweza kupata msamaha wa kimungu pasipokuwa na moyo wa rehema, pasipo kusamehe. Na maana yake ni nini? Unapokosa msamaha wa kimungu, maana yake wewe moja kwa moja unaitwa ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ukishaitwa jina mwenye dhambi, hata kama haujaandikwa kwenye paji lako la uso, lakini katika ulimwengu wa roho unasomeka kwamba ni mwenye dhambi, maana yake Mungu hahusiki na wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana anasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo huna tena mahusiano na Mungu kwa sababu ya dhambi. Huna tena ushirika na Mungu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo rehema ni vita kwa Mkristo. Ikiwa kuna vita tunapambana za kushinda kama waamini wa Kristo, vita ya kwanza ya kupambana nayo ni vita ya kusamehe. Hakuna kitu kigumu kama kusamehe. Maana sio watumishi wa Mungu. Maana nisiwatie moyo tu kwamba ni kusamehe. Hakuna kitu kigumu kwenye maisha yako ya wokovu kama kusamehe. Haleluya. Achana na kupotezea, kwa sababu kusamehe sio sawa na kupotezea. Bwana asifiwe sana. Kusamehe ni kukubali kuwajibika, kukiwajibikia hicho kitu na kukichukua. Bwana asifiwe sana. Ukipotezea, kuna siku tu utasema, kuna siku ulifanya hivyo hivyo pia nikaamua kukaa kimya tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini kusamehe, maana maandiko yanasema kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, mimi Mungu Akaachilia rehema ambayo nitawasamehe zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Sifa ya Mungu hakumbuki anapokuwa ameachilia msamaha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi wanadamu mtihani wetu mkubwa uko kwenye kusamehe. Ukiona kuna Mkristo ambaye ameshinda kutoa msamaha, huyo Mkristo kumfanyia Mungu ibada ni rahisi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna msamaha ambao utautoa kama haujaumizwa. Ndio ubaya wa msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ili uitwe mtu wa msamaha, lazima uwe ni mtu wa kuumizwa. Sasa usitarajie tu kwamba maisha yetu ni maisha ya kuachilia rehema. Unaachilia rehema pale unapopitishwa kwenye magumu, pale unapopitishwa kwenye moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuachilia rehema ni vita ambavyo inabidi tupambane navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika Waefeso kwamba muwe na hasira ila msitende dhambi, kwa sababu ni vita. Lazima kuna vikwazo vitakuja, lazima kuna vitu ambavyo vitakuja kama kukuchefua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima upambane kushinda, lazima upambane kuachilia rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu anakwenda msalabani, wengine walimtemea mate, wengine walimsema ulijifanya nabii sana wewe, tulikuwa tunakuangalia sana wewe, leo vipi, mbona unashindwa kujiokoa? Tena basi miujiza. Bwana asifiwe sana. Wengine wakamwagia maji, wamemsurubisha msalabani kwa aibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msalabani kuna aibu. Maandiko yanasema kwamba walimsulubisha uchi, maanake aibu. Na sisi ndivyo tunavyopita katika maisha yetu, tumebeba msalaba. Ule msalaba kuna wakati mwingine inabidi tukubali aibu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikiwa ni mtu ambaye hutamani kuwa na aibu, ni vigumu sana kusamehe, lakini pia ni vigumu sana kuomba msamaha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ni vigumu kusema kwamba nimekosea, kwa sababu unaficha aibu, kwa sababu unaficha kutokuonekana mdhaifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima upambane, lazima upigane vita kushinda roho ya kutokusamehe au kutokubali kuwa mtu wa rehema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi anapata sifa ya kuwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya moyo wa rehema. Bwana asifiwe sana. Wala sio kwamba eti Daudi alikuwa ni kama mtu fulani hivi katakatifu ambako kanajielewa sana, hapana. Ila Daudi alikuwa ni mtu wa rehema. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana kumfuata Mungu kuomba rehema. Na Mungu kwa nini alikuwa anamsikiliza? Kwa sababu Daudi alikuwa na moyo wa rehema. Mambo ambayo Sauli alikuwa amemfanyia Daudi, Daudi alikuwa na haki ya kulipiza kisasi. Alikuwa na haki ya kufanya maamuzi ambayo yataenda kumzuru Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Daudi alijaa moyo wa rehema. Kwa hiyo hata Daudi alipokuwa akikosea, akikimbilia kwa Mungu, anaomba rehema, ile rehema ambayo Mungu akiangalia kwenye moyo wake anaona kuna uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, itakuwaje kwetu sisi ambao tukienda mbele za Mungu tunalia mpaka machozi na makamasi yanatoka, tunaomba rehema. Lakini tukikutana na watu huko nje ambao wametukosea, ambao wametudhulumu, tunakuwa ni moto. Bwana asifiwe sana. Yesu alitoa mfano akasema mtu mmoja alienda, alikuwa anadaiwa na bwana mmoja hivi. Yule bwana alikuwa anamdai kama tuseme, mimi nilikuwa nadaiwa labda tuseme 500,000. Nilikuwa nadaiwa 500,000. Yule mtu ambaye ananidai nikamwomba, naomba unisamehe sana, hii hela kweli kukulipa sasa hivi sina, mambo magumu, maisha kama unavyoyaona, na watoto wamefukuzwa shule, wale wazazi wangu wanaumwa. Kiufupi mimi mwenyewe jina langu ni matatizo. Bwana asifiwe sana. Sasa yule bwana akasema hana shida, mimi nimekusamehe, sitakudai tena hiyo 500,000. Sawa. Baada ya kutoka pale yule bwana, kuna mtu alikuwa anamdai 20,000. Haleluya. Akasema okay, asante sana kwa kuwa umenisamehe, ngoja sana na mimi nijiimarishe na maisha yangu. Akaenda kwa yule mtu aliyekuwa anamdai shilingi 20,000, akamwambia ndugu, 20 yangu unanipa lini? Nimekuvumilia sana. Tena wewe unajifanya kila siku nakuona pale kanisani unaimbisha kwaya, unabadilisha na vigauni. 20,000 yangu unanilipa lini? Bwana asaidie sana. Akamkamata koo. Bwana asifiwe sana. Akamshika koo. Nipe hela yangu, nipe deni langu, 20,000 yangu unayokudai. Haleluya. Kiswahili tungesema angevaa na kikanga, akaita na marafiki zake na mashosti wakaja. Nipe deni yangu, mdhulumaji mkubwa, mlokole gani ulipe hela watu? Haleluya. 20,000. Bwana asifiwe. Yule bwana aliyekuwa na mdai 500,000 aliyemsamehe akasikia. Bwana, yule mtu uliyemsamehe 500,000 tumemkuta huku anampiga mtu, yani ni vita. 20,000. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo ambavyo tulivyo watu wa Mungu. Tukienda mbele za Mungu, yani tunamwambia Mungu tusamehe sisi, hatufai. Unavyotuona hivi ni makapi. Hatustahili kabisa. Bwana asaidie sana. Haleluya. Jinsi ambavyo ukienda mbele za Mungu unakuwa mnyenyekevu, unaomba Mungu akusamehe, kurehemu. Alafu unapokuja sasa nyumbani kwako unakutana na dada wa kazi kaunguza maharage. Mpaka ile maombi ambayo ulikuwa unalia kule, ujue Mungu anaona sehemu zote na Mungu yuko sehemu zote. Ndio uzuri wa Mungu. Kwa hiyo usiseme kwamba ukiwa kanisani Mungu ndo anakuangalia, ukishatoka hapo anakusubiria tena Jumapili ijayo kurudi kanisani. Anakufuata huko nyumbani kifungoni. Sasa anavyokuangalia ambavyo mtu aliyeunguza maharage, umechukua mwiko ukauchemsha kwenye moto, alafu ukauchukua ule mwiko wa moto ukaenda ukampiga kwenye shavu mtu, kisa kaunguza maharage. Alafu ukija kuhubiri kanisani, Mungu ni wa rehema, hata kama dhambi zako ni nyekundu zitakuwa nyeupe. Bwana asaidie sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo mikwamo inatokea ndani ya kanisa. Haleluya. Na Mungu anaangalia moyo wa rehema tunapotoka nje ya jengo la kanisa, sio ndani. Siku moja Yesu alikuwa anahubiri akasema, ikiwa kuna mtu amekuja kutoa sadaka hapa kanisani, sasa hapo yupo ndani ya jengo la kanisa, alafu amekuja kutoa sadaka akakutana na ana kesi ya mtu ambaye wana ugomvi naye, au kuna mtu ambaye inabidi aachilie rehema kwake, kuna mtu ambaye inabidi wapatane naye, watengeneze. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema ya kwamba yule mtu aiache sadaka pale, asitoe, aende kwanza akatengeneze naye, kisha arudi kumtolea Mungu sadaka. Hiyo ndiyo maana halisi ya nataka sadaka, nataka rehema na si sadaka. Maana sio watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo lazima upigane vita, lazima upambane, kwa sababu ni kitu kigumu, ni kitu ambacho kinahitaji ubebe msalaba kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ambacho sio kitu ambacho ni automatic. Yaani usizani ni rahisi, ni kwa sababu hujawahi kukosewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuhadisii, nakuelezea ukweli, nakuhadisia vitu, nakuambia vitu vya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimewahi kudhulumiwa na rafiki yangu mmoja, mashine ya miwa. Ile mashine ya miwa nilinunua 1,500,000. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nipo chuo. Kwa hiyo sasa nilivyonunua ile mashine 1,500,000. Wakati huo ninasoma, yani sio kwamba eti ndo uchumi umekubali, hapana. Haleluya. Sasa nikasema okay, kwenye mambo ya kibiashara unatakiwa una expand, unakuwa na rivers. Rivers, unajua streams zile kwamba katika bustani ya Edeni kulikuwa na mito minne, mto huu na huu na huu na huu. Ili sasa ikitokea mto huu umeishiwa maji, mto huu unakuwa na maji. Nikasema okay, ngoja niongeze kibiashara kingine. Nikanunua mashine ya miwa, nikanunua viti, nikanunua kuna visu pale, kuna glass, kila kitu hadi kimwavuli kile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikafanya kidogo pale mawasiliano, of course. Yaani kuna watu ambao walikuwa wanafanya, mimi naenda chuoni jioni napita naangalia na nini. Bwana asifiwe sana. Sasa siku moja akanipata bwana mmoja ambaye ni rafiki yangu. Yeye alikuwa amenitangulia ni miaka ya mbele kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo aliponifuata, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, of course alikuwa ni katibu sio wa vijana kanisani kwao. Ananiambia, bwana, mimi nina wazo, kuna sehemu nataka Tegeta stage pale.
Peleke hii mashine pale stendi pale, kuna watu wengi na movement nyingi, lakini pia kwa sababu ina matairi tutakuwa tunatoka nayo tunaenda peleka kwenye magulio. Kama hapa Kibamba kuna gulio, kwa siku ya gulio tunaenda pale tunakuwa tunauza juisi ya miwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikasema okay, sawa. Kwa sababu mimi ninakuwa busy na chuo na nini, nikasema sawa. Nikachukuliwa ile mashine ikapelekwa. Bwana asifiwe sana. Ikawa ndo story imeisha. Yaani toka hapo nikasema basi leo nakuja kuiangalia, kwenda kuangalia katika eneo la tukio, simu haipokelewi, ikawa imeisha. Bwana asifiwe sana. Washauri sasa, nenda polisi na nini na nini. Haleluya. Kama kawaida watumishi wa Bwana wanakipenda, yani wanapenda vikesi, yani kuna vitu ambavyo havijakuondolea uhai, yani na hakuna namna ambavyo vimekufanya wewe uwe labda na ulemavu. Bwana asifiwe sana. Usilazimishe kesi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hadi unapokutana na changamoto kwenye maisha yako afu ukairuhusu kuwa kesi, ndivyo ambavyo umejizuia kuendelea mbele. Yaani ile hatua ifanyike, hatua kwenye maisha yako ipigike, yaani utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Lazima ukutane na kitu ambacho kitakufanya uwe uncomfortable mahali pale utoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kama mke wa Lutu alivyoambiwa kwamba usigeuke nyuma, lakini yeye akaenda akaona, pamoja na kwamba ile eneo lilikuwa lina changamoto hii na hii na hii, lakini kuna hichi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ikawa hiyo story ndio imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wako waliotoa ushauri kwamba nenda polisi fanya hivi na nini na nini, lakini mimi nikaona haina haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maisha ya jinsi yalivyo. Kwa hiyo hakuna namna ambayo utahitajika kusamehe kama hautakutana na makwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna namna ambayo utahitajika kusamehe kama hautakutana na makwazo. Rafiki yangu mmoja akaja nyumbani kwangu. Kuja nyumbani kwangu, si unajua marafiki yale, vipi maendeleo, tunashukuru Mungu unaendelea vizuri. Ah, safi sana. Bwana, siku zikaenda sasa, wakati huo tulikuwa tuko wawili, mimi na mke wangu, bado hatujaongezeka. Bwana asifiwe sana. Mke wangu akawa amesafiri ameenda, alienda kujifungua mkoani. Kwa hiyo nikawa nimebaki mwenyewe sasa. Kwa hiyo natoka kazini jioni, narudi mwenyewe nyumbani. Sasa rafiki yangu mmoja kaja akaniambia, bwana, nina shida kidogo. Of course, nilikuwa sina hela. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa huna hela, ila kwa kuwa Mungu amekupa neema ya kuonekana una hela, watu wanakuona tu una hela. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ni kama unipate sasa hivi hapo uniambie bwana nina shida na 50,000. Alafu ni uhalisia labda sina kweli. Ila wewe nikikwambia sina, yaani unaona mwisho pale kaninyima pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninayo lakini sijaweka mafuta au nataka watoto nisukume gari. Haleluya. Kwa hiyo sasa yule bwana, of course kipindi cha nyuma nilikuwa nishamsaidia saidia sana. Kwa hiyo kipindi hicho nikawa sina. Kwa hiyo akawa sasa amechukua tekniki moja ya kunifuata, akaja akaniomba funguo. Nilikuwa na funguo kama labda tuseme wa gari. Kwa hiyo ule funguo ilikuwa ni ile zile bike za kucharge. Kwa hiyo akaniomba ile funguo, aliponiomba funguo akaenda akachonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Chonga funguo nyumbani. Kwa hiyo sasa akawa ile kama marafiki, si unajua lazima bwana bike yako niende sehemu fulani. Anakuja na kuazima anaenda. Kwa siku moja akatoka ofisini, akaja sasa nyumbani. Fika nyumbani kwa sababu hakuna mtu. Kwanza akanipigia simu, bwana uko wapi? Niko kazini. Ah, sawa sawa sawa. Haya. Baadaye tena akaenda nyumbani. Akaenda nyumbani, akafungua, akaingia ndani, na hela ilikuwa kama 500,000, akachukua, akawa ameondoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimerudi jioni sasa. Akanipigia kwanza simu. Vipi? Ah, safi. Ah, huyu mbona leo simu nyingi? Ni marafiki sawa, lakini sio simu mara kwa mara. Bwana asifiwe sana. Basi nimefika nyumbani, nimekaa sebuleni pale sababu niko mwenyewe tu. Baadaye nikawa nimeenda nyumbani kulala. Nifika nyumbani nikakutana na maji chini. Bwana asifiwe sana. Kukutana na maji chini, nikafuatilia nikakuta kama maji yamemwagwa, afu Kwenye tenga la nguo chafu kumechomwa moto kidogo, yani kuna suruali moja imechomwa moto mpaka mguu umeungua ile. Bwana asifiwe sana. Alafu nilipofuatilia chini nikakuta sasa kuna 10,000 kimebaki kimeungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi kwa kuwa ni mgeni hapa duniani, of course si unajua sina experience ya dunia sana. Haleluya. Kwa kuwa ni mgeni duniani nikasema ngoja niulizie watu waliozaliwa miaka ya nyuma huko labda wanafahamu, maana huwa tunasikia tu kuna chuma ulete, sijui kuna hela zinaibiwa kichawi. Nikasema hebu ngoja niulizie labda ndio imeibiwa kichawi. Haleluya. Nikampigia dada mmoja ni wakala wa M-Pesa, nikasema huyu ana mahusiano na hela sana, atakuwa anafahamu habari za kuibiwa hela kichawi. Maana mlango umefungwa. Alafu maji hapo eneo lile, eneo la tukio tu. Alafu eti moto umewaka kwenye ile suruali, nguo zingine hazijaungua na 10,000 kimeungua kimoja, zingine hazipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi nikampigia yule dada. Nilipompigia, uzuri ni kwamba yule dada nilikuwa nishaongea naye kwamba kuna mtu alikuja kuniomba hela, lakini reaction yake haikuwa sio kawaida. Si unajua yule mtu unamuomba hela hapo, okay. Yaani ile yani ana hajalizika. Oh. Akaniambia atakuwa ni rafiki yako. Kweli eh. Sema ngoja nipeleke. Akaniambia subiria, nikasubiria. Bwana, baada ya dakika chache akanipigia yule rafiki yangu. Akasema ehe, kumbe kweli bwana. Sasa aliponipigia, of course unajua rafiki yako akikupigia lazima kuna namna kama umekutana na tukio kama hilo utaanza kumhadisia. Kwa akanipigia, uko salama eh? Vipi lakini swali eh? Bwana, nina shida kama ya 150,000 naweza kupata bwana? Nikamwambia kwa leo hapa sijakaa vizuri kidogo, lakini ngoja nikifanikiwa nitakwambia. Sawa sawa. Aka dakika mbili tena akanipigia tena. Sasa bwana, na project moja hivi na hivi. Sasa kila akijaribu kutafuta mazingira mimi nimhadisie, mimi simhadisie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo story ikawa imeishia pale. Kwa hiyo yeye sasa akawa anataka ile apate ile amani, angalau mimi nimhadisie, anihadisie labda huenda ile ilikuwa ni mchango pale walikuibia hela kichawi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndugu sasa wazazi wakashauri, bwana nenda polisi kwa sababu hivyo vitu nani. Nikamwambia hapana, Bwana asifiwe sana. Ninachoshukuru Mungu ni kwamba yule mtu mimi kwa sababu nilimwachilia, niliachilia rehema. Bwana asifiwe sana. Lakini yule mtu siwezi kumuona ni mtu mbaya, kwa sababu katika vitu alivyonisaidia alinishauri kununua matofali kidogo kidogo wakati naanza ujenzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo of course huenda muda wako ulikuwa umeshafika wa kukatisha mahusiano yangu mimi na yeye. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa kama ningesema niendelee na kesi sijui mahakamani kuna dai 500,000 sijui tufanye hivi, Bwana asifiwe sana, jambo lisingeisha. Haleluya. Kwa hiyo najaribu kuonesha kwamba hakuna mazingira ya kuachilia rehema pasipo kuumizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sidhani kwamba utajiita tu mtu wa kuachilia rehema kirahisi, ni vita. Lazima ukutane na mazingira ambayo yanakuumiza, mazingira ambayo ni magumu, na hatima nyingi zimeishia pale kwenye kuachilia rehema. Watu wameumizwa, ambao mazingira ya mtu ameumizwa, anasema kuanzia sasa leo basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mtumishi mmoja yuko Geita, alikuwa ananihadisia habari za huko Geita. Fika kule walienda kufungua kanisa, ile sehemu kulikuwa hakuna kanisa. Walipofika pale katika kushuhudia mtaani wakakutana na shuhuda sasa, kushuhudia watu, mtu familia zikawa zinawaambia, bwana, kuna watumishi waliowahi kujaga maeneo haya, waliofungua kanisa maeneo haya, kanisa likawa limeanza na sisi tukawa tunaendaenda pale kasali walokole wale. Sasa baadaye shetani akashambulia ile kanisa, ikavamia roho ya uzinzi kwenye ile kanisa, huyu mzee wa kanisa na mama mchungaji. Sasa mchungaji alivyoona vile akasema, na yeye sasa kwa hasira sasa, na yeye akaanza sasa kutembea na waimbaji wa kwaya na nini. Mwisho wa siku kanisa kavunjika, ikafa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo walipofika pale wamekuta sasa wale washirika wa mtaani ambao wanawashuhudia ndio wanawahadisia. Kanisa liliwahi kuwepogo na nyinyi ni walokole, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii inajaribu kuonesha ya kwamba mahala ambapo unahitaji kuachilia rehema, Usipoachilia rehema, maana yake tayari umekubali kutia saini ya kwamba wewe utaitwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Na ukishaitwa mwenye dhambi, Mungu anakaa pembeni. Maana yake unakuwa ni mali halali shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ila inakuhitaji uachilie rehema. Bwana asifiwe sana. Wakati Ayubu amepitia kwenye majaribu, ilimfikia hatua sehemu moja ambayo ilitakiwa kisha Ayubu afanye atende dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mke wake akamwambia Ayubu, si mkufuru tu Mungu ufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kakipengele kadogo tu. Sasa pale kakipengele kale tunakaangalia kwa namna ya kwamba mke wa Ayubu alikuwa labda sio mshauri mzuri. Lakini je, Ayubu angeamua kureact kwa hasira juu ya mke wake kwa sababu ya ushauri aliokuwa amepewa, nini kingetokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema ya kwamba rehema au moyo wa rehema ni fursa ya Mungu kuhusika kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Yakobo 5:16. Rehema ni ufunguo wa Mungu kuhusika kwenye maisha yetu. Na hicho ndicho kipengele chetu cha mwisho. Wakati tunasoma naomba tusimame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame Yakobo 5:16. Tusimame kwa kimwili, sio kiroho. Haleluya. Yakobo 5:16. Tunasimama kimwili, watumishi wa Mungu. Haleluya. Ya. Hatuko jeshini hapa. Lengo letu ni kujifunza. Haleluya. Yakobo 5:16. Maandiko yanasema ya kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, manake achilieni msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposamehana tunafungua mlango wa Mungu kuhusika na maisha yetu. Mungu kuponya afya zetu, kuponya uchumi wetu, kuponya ndoa zetu, kuponya maisha yetu na huduma zetu zote. Uponyaji unakamilika pale ambapo tunaachilia rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize rafiki yako, unaachilia rehema? Zunguka zunguka wawili watatu, waambie achilia rehema kwenye maisha yako. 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 Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kuachilia rehema kwenye maisha yako, lakini inahitaji upambane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya, ni muda wa mapumziko. Kama ulijua tumemaliza, hii ni mapumziko tu. Haleluya. Basi tukae jamani, tuendelee na kipengele cha pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kipengele cha mwisho cha tatu ambacho Kristo anatufundisha, anasema imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ibada yetu imejengwa katika mambo haya matatu. Jambo la kwanza nilisema ni adili, na tulijifunza sana. Jambo la pili tumejifunza sasa hivi ni rehema, na nikasema rehema inagusa kuumizwa. Narudia tena, yaani rehema inagusa kuumizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, na unapoumizwa sana ndipo unapotakiwa kuachilia rehema, na hapo ndipo unaporuhusu Mungu sasa ahusike na maisha yako. Mungu afanye kazi, kilichofanyika msalabani kiweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni uelewa ulionao juu ya Mungu. Imani sio dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipengele cha imani ndicho cha msingi pia katika vipengele hivi vya tatu. Maana katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kuwa yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni kigezo cha kwanza cha kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndiyo kigezo cha kwanza cha kuhesabiwa haki. Kwa hiyo ili upate nafasi mbele za Mungu ya kuonekana mwenye haki, lazima uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, Waebrania 10:38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu afanyike kuwa mwenye haki mbele za Mungu, ili uwe na haki mbele za Mungu, lazima uishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuishi kwa imani ni kwa namna gani sasa? Kuishi kwa imani ni kuwa na uelewa juu ya Mungu, nafasi yake kwenye maisha yako na uweza wake juu ya maisha yako. Ile imani uliyo nayo ndiyo inayokufanya uwe na haki mbele za Mungu. Mungu akuhesabu kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nikuhakikishia kwamba ukichagua kuishi maisha ya imani, maana yake umemchagua Mungu. Mungu anaishi kwa imani. Mungu anaangalia hasa moyo wa mtu unaoishi kwa imani. Ndio maana anasema kwamba ukisitasita, moyo wake Bwana hauna furaha na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha yetu haya, kama tutaignore imani, maana yake tutabaki na utaratibu, tutabaki na sheria, tutabaki na utamaduni. Tukishabaki na utamaduni, maana yake tumempunguza Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo imani inamfanya Mungu ajisikie kuhusika hasa na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nitakufundisha kipengele cha imani kwa kuangalia moja ya watu ambao walitembea na imani, Mungu akawahesabu kuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 14. Ezekieli sura ya 14 mstari wa 12. Bwana asifiwe sana. Tenda chap chap kwa sababu ya muda. Ezekieli sura ya 14 mstari wa 12. Ezekieli sura ya 14 mstari wa 12. Maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyoosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipeleka njaa na kuikatalia mbali mwanadamu na mnyama. Wajapokuwapo watu hawa watatu, Nuhu, Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnasoma maandiko ya watumishi wa Mungu. Mstari wa 15 anasema, nikipitisha wanyama wabaya ndani ya nchi ile, wakaiharibu hata ikawa ukiwa, mtu awaye yote asiweze kupita ndani yake kwa sababu ya wanyama hao, wajapokuwamo watu hao watatu ndani yake, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, wao wenyewe tu wataokoka, bali nchi ile itakuwa ukiwa. Au nikileta upanga juu ya nchi ile na kusema, upanga pita kati ya nchi hii, hata nikawakatalia mbali hiyo nchi wanadamu na wanyama, wajapokuwamo watu hao watatu ndani yake, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, bali wao wenyewe tu wataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikipeleka tauni katika nchi na kumwaga ghadhabu yangu juu yake kwa damu, ili kuwakatalia mbali nayo wanadamu na wanyama, wajapokuwamo watu ndani yake, Nuhu, Danieli na Ayubu, Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao wenyewe kwa haki yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma maandiko haya, tumesoma wote. Neno la Mungu likamwijia nabii Ezekiel kueleza kile ambacho Mungu anakizungumza kwa wanadamu. Maandiko yanasema kwamba Mungu anasema ikiwa katika dunia hii tunayoishi sasa hivi kutatokea majanga ambayo wanadamu wote itatulazimu kupata madhara ama kufa, na wanyama wote wakafariki kwa sababu ya hayo majanga, ikiwa ni tauni ama magonjwa ama majanga kama vile ya moto, gharika au wanyama wakali ambao watakuja wataua wanadamu wote. Maandiko yanasema hivi, Mungu mwenyewe anaapa, anasema kukiwamo katika hiyo dunia watu watatu ndani yake. Wa kwanza ni Nuhu, wa pili ni Daniel, wa tatu ni Ayubu. Hawa watu wakiwemo ndani yake, kwa sababu ya haki yao watu hao wataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kabla Mungu hajahusika, ila wale watu kwa sababu ya haki walionayo, maandiko yanasema wataokoka wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa najaribu kuonyesha ya kwamba imani ndiyo chanzo cha wokovu. Imani ndiyo inayoleta wokovu na imani ndiyo inayoleta haki. Mtu yoyote asiyekuwa na imani ni mtu mwenye mashaka, ni mtu mwenye manunguniko, ni mtu mwenye malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa karibu na mtu ambaye muda wote anahisi kupungukiwa, muda wote anahisi upungufu, muda wote anahisi kutokuwezekana, maanake huyo mtu yuko mbali sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Yesu alikuwa akihubiri, akawafundisha, akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri yule bwana. Maandiko anasema, kama nikikusomea nadhani ni Marko sura ya 10. Ngoja nikusomee ili uipate vizuri. Huenda hiyo story unaifahamu lakini uipate vizuri. Hallelujah. Marko sura ya 10 mstari wa story yake inaanzia mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia juu utapata hiyo story. Najaribu kuonyesha ya kwamba endapo imani itaondoka kwenye maisha ya mtu, maana yake Mungu atakuwa mbali na huyo mtu. Na maandiko yanasema mtu ambaye hana imani Mungu hana furaha naye. Na najaribu kuonyesha ya kwamba wokovu wetu unaanza katika imani na unakamilika katika imani. Bwana asifiwe sana. Na imani ni nini? Imani ni uelewa ulionao juu ya Mungu. Kama humuelewi Mungu, huwezi kuwa na imani juu ya Mungu. Utakuwa tu na mawazo fulani kwa sababu Mungu humjui. Kwa hiyo utapopita katika dhoruba, utapopita katika lile bonde la uvuli wa mauti, Bwana asifiwe sana. Utapopita katika ile hali, itakuwa kwako ni rahisi kuhisi kwanza huenda hizi feelings zililetwa na wazungu. Kuna namna fulani hakuna uhalisia. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema hivi kuanzia mstari wa 20, Marko 10:20, anasema akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze hivyo ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Mstari wa 22, walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Hapa ndo kazi ilipoanza. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake, wakasema, hao unaongea nini bwana? Yaani unaongea kitu gani? Huduma bila hela inaendaje? Unatuambiaje? Yaani sisi wenyewe tunajua hapa katika huduma yetu tunahitaji hela. Kuna mazingira ambayo tunapita, yani wewe bwana, kwa sababu wewe kazi yako ni kuhubiri tu uelewi, lakini sisi ndo tunaelewa. Mpaka kuna mazingira tunakufuata tunakwambia bwana, hatuna kodi. Kuna mazingira tunakufuata bwana, hebu mwambie basi watu waende wakale, maana sisi ndo tunapita katikati ya watu tunajua. Kuna vitu vingine huwa vinanungunika vinaongea, unaye bana nakula huu. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo wale walikuwa wanajua, kwa sababu wanapita kwenye katikati ya watu, kuna vitu vingi wanavisikia, Yesu hawezi kuvisikia, kwamba jamani, mpaka sasa hivi hajatuachia tu muda wa kula huu. Haleluya. Kwa hiyo anasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Sentensi hiyo inafahamika sana. Sentensi hiyo inafahamika sana kwenye masikio ya watu wengi. Lakini hiyo sentensi haikuwa inamaanisha hivyo. Usije ukaupenda maskini hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala usije ukadhani kwamba ukiwa maskini unapata tiketi ya kwenda mbinguni. Na ukiwa maskini ni rahisi mno kwenda jehanamu kuliko kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nirudie tena. Yaani ukiwa maskini ni rahisi sana kwenda jehanamu kuliko ukiwa ni tajiri. Ukiwa maskini ni rahisi sana kutokumwabudu Mungu kuliko ukiwa tajiri. Yaani ukiwa maskini ni rahisi sana kutokumkaribia Mungu kuliko ukiwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Jesus is good. Kwa hiyo anasema wale wanafunzi wakashangaa hivyo hivyo kama ambavyo hata wewe unashangaa kwamba inawezekanaje. Maana umekariri tu kupenya kwenye tundu la sindano, kwenye tundu la sindano. Yesu akarudia akasema, Yesu akajibu tena. Maanake sasa Yesu akaona hao jamaa hawajaelewa. Akajaribu kuelezea kwa mara ya pili. Akasema, Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa wakamwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sio, maana yote yawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe wokovu umebebwa kwenye imani. Yesu anasema hivi, japo mara ya kwanza alisema wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini mara ya pili anabadilisha, anasema hivi, wasio na imani ni vigumu sana kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema hivi, wenye kutegemea. Bwana asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza ambapo hawakumuelewa Yesu, Yesu akabadilisha sentensi ili waelewe tena. Akasema sizungumzii wenye mali, nazungumzia hivi wenye kutegemea mali. Yaani wale ambao wanaona kwamba pasipo fedha hatuwezi kununua kiwanja. Hao, Bwana asifiwe sana. Mtanielewa tu. Hao ambao wanaona pasipo fedha mtu hawezi kusoma shule, hao ni vigumu sana kumuona Mungu kwenye maisha yao. Haleluya. Ni vigumu sana kuokoka. Kwa hiyo wanamaanisha nini? Ya kwamba utegemeo ulionao ndio unaobeba moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile unachokitegemea ndicho kilichobeba moyo wako na ile ndiyo imani yako. Bwana asaidie sana. Haleluya. Wakati Gideon anaenda kupigana vita, alikuwa na jeshi kubwa sana. Mungu akamfundisha Gideon. Bwana asifiwe sana. Akamwambia kwamba hawa ulionao ni wengi mno. How comes Mungu anafanya kazi na watu wengi kiasi hichi? Yaani kiasi kwamba hata Mungu bila kuhusika, kwa jinsi mlivyo wengi na naenda kupigana na watu labda 20, itashinda tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia punguza watu, hawa ni wengi sana. Yaani hawa wote hawa wakichanga hela, mbona hicho kitu kinapatikana? Haiwezekani, nataka watu wanne tu, punguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mazingira mengine ambayo utahitaji hela, mchungaji, watu wachange, lakini Mungu atakataa wasichange. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Atatengeneza mazingira watu wasitoe hela. Atatengeneza mazingira watu wasihusike. Kwa kuna wachungaji ambao wakienda kwenye makanisa wanasema wana washirika wengi, lakini katika wale washirika hakuna kinachotokea. Kwa unakuta mchungaji anahuzunika kila saa akimwangalia mshirika fulani, mshirika bwana huyu, ukiangalia siku hizi kuna vibahasha ili angalau kucontrol nini, sijui ni utoaji, sijui ni nini lengo lake. Kwa hiyo akiangalia kwenye kibahasha anaona huyu fungu la 10 anatoa kinyonge sana. Lakini mbona nasikia amejenga nyumba? Lakini mbona nasikia amenunua gari? Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo mchungaji yuko madhabahuni pale, haoni uwezekano. Anachokiona ni pesa iliyoko kwenye mshirika huyu, pesa iliyoko kwenye mshirika huyu. Tayari imani haipo, kunakuwa na utegemezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuonesha ya kwamba inapokosekana imani, haki mbele za Mungu inakosekana. Inapokosekana imani, unatengeneza moyo wa manunguniko, unatengeneza moyo wa kutokuridhika, unatengeneza moyo wa kuwa na mashaka. Na kigezo cha kwanza cha kutokuokoka ni kukosa imani. Bwana asifiwe sana. Waefeso sura ya 2 inafahamika. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 anasema, kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwamba neema ipo, haina kigezo cha kwamba utaokolewa kwa sababu ipo. Ila neema inafanya kazi pale ambapo wewe unakuwa na imani kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tumeangalia watu watatu. Nataka nikuonyeshe maisha ya hawa watu watatu ambao Mungu mwenyewe anakuja kuelezea kwamba hawa watu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anasema kwamba ikitokea duniani watu wote wanatakiwa kufa kwa sababu ya corona, wote wafe, na mimi Mungu nakaa pembeni, sihusiki, siingilii chochote. Hawa jamaa watatu, hawa watatu watapona wao. Na anasema hivi, hawataokoa mwana wala binti, yaani ni wao wenyewe tu. Bwana asifiwe sana. Achana na story ya Nuhu ambayo tunajua kwamba wake zake pia walipata kafeva pale wakaingia na watoto. Hii ni tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa jamaa watatu kilichookoa ni ile haki waliokuwa nayo. Ile haki waliokuwa nayo sio kwa sababu ya matendo waliokuwa nayo, bali ni kwa sababu ya imani waliokuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ili uwe mwenye haki mbele za Mungu, ili uhesabiwe haki mbele za Mungu, sio kwa sababu ya matendo ulionayo, bali ni kwa sababu ya imani ulionayo. Na hiyo ndio inayokuja tunayosema kwamba jamani, hatuokolewi kwa matendo, bali kwa nini? Kwa imani. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo kuokolewa kwa, yani sio kwamba matendo hayana kazi, yani sio kwamba matendo hatuyahitaji, ila inamaanisha ya kwamba yale matendo ni secondary.